Naibu wa Rais Rigathi Gachagua akiendelea kushikilia kuwa njia mwafaka ya kutumika katika ugavi wa rasilimali ya kitaifa ni kuzingatia idadi ya watu. Baadhi ya viongozi wa kidini ya Kiislamu wameonekana kukerwa na mjadala huo na sasa wakimsuta vikali naibu rais kutokana na msimamo wake. Maimamu hao na wahubiri wanasema mjadala huo hauna manufaa yoyote kwa Wakenya na unaweza kuwagawanya Wakenya katika misingi ya kikabila na kimaeneo iwapo hautakomeshwa kabisa.
Wale wenye share, haya ni maneno mabaya, hayastahiki katika taifa la Kenya, hayafai maneno kama haya.
Katibu mkuu wa baraza hilo la viongozi wa Kiislamu Mohamed Khalifa akimkumbusha naibu rais kuwa anafaa kuwahudumia Wakenya wote na wala si wenyeji wa eneo la Mlima Kenya pekee.
Ofisi yake ni ofisi ya kutumikia Wakenya wote, si ofisi ya kutumikia upande mmoja peke yake au kabila moja peke yake. Yeye amechaguliwa na Wakenya kuwatumikia Wakenya wote. Na jambo la pili, tunamkumbusha majukumu aliyopewa na katiba katika serikali hii.
Kwa upande wake mwenyekiti Abdalla Ateka akisema naibu rais anafaa kumsaidia rais kutekeleza majukumu yake kama vile kupambana na matumizi ya dawa za kulevya na mihadarati nchini badala ya kujihusisha na siasa za kuwagawanya Wakenya.
Tunamwomba Deputy President yale majukumu kama vile kupambana na madawa kulevya na shughuli nyinginezo ambapo kwamba amepatiwa aendelee nazo, na kama anashindwa kufanya shughuli kama hizi ni afadhali aseme siwezi, mimi najiona mambo yamenishinda, najiuzulu kwa kuwa siwezi, kuliko hivi inavyokwenda hivi sasa kuambia wananchi hii serikali ina watu maalum wenye share au hii eneo hili linatakikana lishikane pamoja. Kwa nini mshikamano usi ni wa Kenya wote?
Viongozi hao wamesisitiza kuwa mfumo huo utanyanyasa maeneo yaliyo na watu wachache nchini, kinyume na jinsi katiba ya mwaka wa 2010 inavyohakikisha maeneo yote nchini yanapata miradi ya maendeleo.
Sisi tukiwa wanyonge ambao tunatoka zile sehemu ambazo zilisauliwa kuanzia kitambo, tunaona ni kama kwamba haya ambayo anafanya sio haki, na bunge linaweza kuchukua ile kufuata ile katiba na kuona kwamba huyu ni mtu ambaye anaeneza ukabila, na ndio tukasema kwamba tume NCIC ambayo inaongozwa na Reverend Kobia, sijui kwa nini hawezi kuona mambo kama hayo ya kuweza kuona kwamba ni siasa ambazo zinaeneza chuki kwa wale watu wengine ambao hawana usemi katika serikali hii.
Triza Mwende, Undugu TV.